Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba siku hizi bwana kumekuwa kuna mambo ya ajabu ajabu huko mitaani, tunaweza kusema hivyo, hususan sehemu ambayo ina mkusanyiko wa watu wengi. Na kama unavyoelewa kwamba wadau wanasemaga kwamba mwanamke stara, yani kwamba mwanamke bwana, ukiwa unatembea unaenda sehemu, basi unatakiwa uwe umejistiri. Inapendeza zaidi iwapo kama mwanamke akizingatia swala hilo, lakini wanawake wengi sana bwana wameonyesha wazi kabisa kwamba huwa hawazingatii issue ya stara hata kidogo. Wamekuwa wakijivalia tu vile ambavyo wenyewe wanavyojisikia, lakini of course ni nchi huru, lakini sasa vitu vinavyovuka mipaka huwaga inakuwaga ni shida, kwa sababu unaweza kukutana na watu ambao sio wastaarabu wakakufanyia jambo la ajabu, na hicho ndicho ambacho kimewakuta au kimemkuta huyu bidada huko Kariakoo. Ni kwamba bidada huyu bwana alivyoenda Kariakoo alikuwa amevaa dera. Hicho ni kitu cha kawaida kabisa sasa hivi jijini Dar es Salaam, wadada wengi sana wamekuwa wanapenda kuvaa dera, na huyu bidada naye pia amevaa dera of course, lakini dera hilo alilolivaa bwana, kutokana na joto kuwa kali hapa Bongo, kuna wadada wamekuwa wakihalalisha suala la kuvaa madera bila kuvaa nguo za ndani, na ni kitu ambacho kimemgharimu huyu dada leo huko Kariakoo, na video zake kiukweli zimesambaa sana mtandaoni. Yani ukipita huko Instagram almost kila page lazima utakutana na hizi video zikiwa zinamuonyesha huyu dada akiwa amepaniki kweli kweli, na watu wakiwa wamemzunguka na kumpigia kelele. Ya, unaweza ukajiuliza kwamba imekuwaje hawa vijana wamemzunguka huyu dada na kupiga kelele au kumpigia kelele kiasi hicho. E bwana, sababu hapa ni kwamba huyu bidada bwana amevaa nguo, amevaa dera, lakini hilo dera ndani hajavaa kitu chochote, yani hajavaa nguo ya ndani, kitu ambacho kimefanya hawa dada wamzunguke na sorry, kimefanya hawa vijana wamzunguke na kupiga kelele. Kwa hiyo hii ni moja kati ya videos ambazo zimewaacha hoi watu wengi sana na imepostiwa mpaka katika page ya Juma Lokole na akaweka maoni yake, na maoni kiukweli amekuwa mengi sana kutokana na hiki kitu ambacho kimetokea huko Kariakoo leo, na kila mtu amekuwa akielezea jinsi hii issue ilivyo kwa upande wake. Sasa lengo hapa ni kukupa elimu tu na kukupa taarifa kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea. Basi hata kama na wewe pia ni bidada, basi ukiwa unaenda katika sehemu ya mkusanyiko wa watu wengi kama hivi Kariakoo, hakikisha unajistiri, kwa sababu vitu kama hivi vikikukuta ni aibu, fedhea na mambo mengine kama haya. Yeah, so Juma Lokole ameiposti hii video akaweka ujumbe hapa, akaweka caption ambayo inasomeka kwamba ila watu wa Kariakoo wana tabia mbaya, dada wa watu amewafanya nini mpaka wampigie kelele? Ameuliza hivyo Juma Lokole. Sasa hapa ndipo comments zilipokuja kushuka za kutosha, kwa sababu kinaeleweka kitu ambacho kimemfanya huyu dada apigiwe kelele pale Kariakoo ni kwa sababu alikuwa amevaa dera bila kuvaa nguo ya ndani. Haya, nataka hapa nikusomee maoni ya baadhi ya watu. Lulu White anasema kwamba bwana, si wasahau mpaka nakufa. Ameandika hivyo Lulu White. Sasa huyu Lulu White ameandika hivi na maana kwamba kama ameandika kwamba hatu wasahau watu wa Kariakoo mpaka anakufa, ina maana kwamba huenda na yeye pia issue kama hii ilishawahi kumkuta, which means kwamba hivi vimekuwa ni vitu vya kawaida kutokea Kariakoo kwa wadada ambao wanatembeaga wakiwa wamevaa nguo fupi sana, au kama hivi wanaovaa nguo ambazo zinawachoresha mpaka ndani, au wakiwa wanajulikana kwamba wamevaa bila kuvaa nguo za ndani. So hiyo ni issue ambayo imetokea. Okay, huyo Lulu White aliandika hivyo. Huyu hapa Miss Reni amesema kwamba bwana, sasa mtu avae dera bado tena avae nguo ya ndani. Na joto la Dar es Salaam sasa hivi ndio maana si thubutu kwenda Kariakoo, wana ujinga na ushamba mwingi sana. Kuna bidada ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, na joto hili mimi nipo radhi nitembee hata bila nguo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba Kariakoo ukijichanganya tu ujue uje uonyeshe shepu lako unakutana na watoto wa mbwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba hey, bwana, mimi nilidhani kwamba ametembea bila nguo. Sasa hapo kama amevaa dela bila nguo ya ndani shida iko wapi? Umeona, kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. So kitu ambacho kimetokea mpaka watu wahisi kwa wajue, maana unaweza ukavaa, kuna wadada wengi tu wanavaaga nguo bila, wanavaaga madera bila kuvaa nguo za ndani, lakini huyu hapa kama amejulikana kwamba amevaa dela bila nguo ya ndani, na maana kwamba huenda labda ni bidada ambaye amejaliwa yuko na mshepu alafu akawa anatembea bila Kuvaa nguo ya ndani. Watu wamegundua kutokana na, unaelewa, vijana wa mjini ukiwa na shape watu ni rahisi sana kujua kama umevaa kitu ndani au la. So hicho ndo kilichomkuta, lakini watu wengi sana, mastaa wengi tu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano Gigy Money na yeye pia amekuja kucomment hapa katika page ya Juma Lokole, ameandika kwamba bwana, halafu hakuna mwanamke anayesema kwamba mvae nguo mvue nguo, ila da, haya sasa, kwani kuvaa nguo ya ndani ni lazima? Kuna mtu ameandika hivyo. Lati amesema kwamba bwana, huu ni unyanyasaji tu, wala sio jambo la kulichekelea kabisa. Hapo mtu amevaa dera lake, bado mnataka nini? Na hao wamejuaje kama huyu bidada hajavaa nguo ya ndani? Na sio tu utovu wa nidhamu? Kuna mtu ameuliza hivyo. Ndio hiki nilichokuwa nasema hapo awali kwamba mtu kama ni mwembamba akivaa dera bila kuvaa nguo ya ndani hakuna mtu ambaye anajali, wala ni ngumu hata watu kujua. Lakini kama bidada amejaliwa alafu akavaa dera bila kuvaa nguo ya ndani, ni rahisi sana vijana kufahamu, na ndio maana wakamzunguka na kuanza kupiga kelele. Haya, kwa mtu mwingine bwana, Allah nakuomba aibu za namna hii na nyingine uniepushe nazo ya Rabi. Jasmine huyu, Jasmine Collection amekuja kucomment hivyo, anamwomba Mwenyezi Mungu yeye amuepushe na hizi aibu za namna hii na aibu nyingine. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kuna wanaume Kariakoo akili hawanaga kabisa yani. Sasa mtu unakuwa uelewi kabisa, ukienda Kariakoo uvae nini na joto hili, nguo fupi kelele, dera kelele, mnataka tuvae kanzu wanawake? Afu akafyonza msiu akasema kwamba bwana, mijitu mizima ovyo kabisa. Na hapo utakuta kwamba mwanamke anasema kwamba ana mwanaume ameenda kazini na mume wake kazi yake Kariakoo ni kupiga tu kelele kama kaonja sumu. Haya, bidada mwingine huyu Trikila amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli Kariakoo uende na adabu, yaani ukijifanya kwamba umevurugwa utakutana na machizi na hakuna wa kukutetea. Kwa mtu sasa kwamba bwana, huu ni udhalilishaji bwana, mimi sijapenda. Kwa mtu hapa amekuja amecomment sasa kwamba bwana, hawa ni washenzi kabisa yani. Upwiru unawasumbua. Kuna mtu anasema bwana, kipindi hicho uongozi upo wapi? Uongozi uko wapi? Huu ni ushamba na ni ujinga. Tatizo ni kwamba Kariakoo wamejawa makonde da ni da siku hizi imejaa watu wa ajabu ajabu. Watu ni wengi na watu ni wengi wa kila aina, na ukiwalinganisha haya ni ukilinganisha ni kwamba ina, okay, ni kama mateso. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, huu ni uvivu wa kutotaka wa kutokuokota makopo tu. Kuna mtu andika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba mbona mimi naona kama vile ni unyanyasaji. Kwa sababu bwana, kilichomponza ni hizo nywele zake. Kwa sababu bwana, Juma Lokole better than DSTV. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa sababu bwana, watu wa Kariakoo bwana hawanaga jema. Kuna siku nilivaa baibui na mtu akanidabua kalio, nikamwasha makofi alafu akanitukana. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So ni vitu ambavyo labda huenda hizi changamoto wadada wengi sana wanakutana nazo huko Kariakoo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.